Yes, kwa sasa hivi kitu kingine ambacho kinaivutia zaidi Tanzania basi ni vilabu vya Simba na Yanga. Bana wanaipeperusha vyema bendera ya Tanzania kunako nchi mbalimbali, ambapo hawa Simba na Yanga bana wenyewe ndio wamekuwa wawakilishi wa CECAFA kwenye AFL. Unataka kufahamu kwa undani zaidi imekuwaje? Basi ungana na mimi Sports Lady Ray Kavisha kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Lakini kama haujawa mwanafamilia, chini ya video yako kunasomeka maneno yaliyoandikwa subscribe, basi hakikisha kwamba unayabonyeza mara moja na pia unaibonyeza kengele na utakuwa basi unazipata taarifa zetu pale tunapokuwa tunaziweka. Of course, habari kamili ni kwamba shirikisho la soka barani Afrika, nizungumzie CAF, limetoa orodha ya vilabu vitakavyoshiriki michuano ya African Football League, nizungumzia AFL, itakayopigwa mwakani nchini Afrika Kusini kuanzia Januari 11 mpaka Februari 9 mwaka 2025, huku vilabu 24 vikishiriki michuano hiyo. Kwa ukanda wa CECAFA utawakilishwa na vilabu vinne ambavyo ni Simba na Yanga kutokea Tanzania sambamba na Al Hilal na Al Merrikh zote zikiwa zinatoka Sudani. Kwa ukanda wa COSAFA utahusisha vilabu vya Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates, Petro Atletico de Luanda na Marumo Gallants. Lakini vile vile kwa ukanda wa UNAF utatoa timu saba ambazo ni Al Ahly, Wydad Casablanca, RS Berkane, Zamalek, Raja Casablanca, USM Alger, CR Belouizdad na Esperance de Tunisia. Halikadhalika kwa ukanda wa UFOA pamoja na UNIFFAC utatoa jumla ya timu nane ambazo ni TP Mazembe, ASEC Mimosas, Horoya, Rivers United, Coton de Garoua, FC Nouadhibou, AS Vita Club pamoja na Enyimba. Kwa hivyo basi tunajivunia sana Simba na Yanga, hao ni wawakilishi basi. Nikizungumzia Afrika Mashariki ni wao peke yao, lakini kwa upande wa CECAFA ndo hivyo, vimetoka vilabu vinne tu ambavyo ni Simba, Yanga, sambamba na Al Hilal pamoja na El Merreikh zikiwa zinatokea kule Sudani. Of course tunaona sasa hivi game la Bongo kwenye football basi limeweza kukua kwa kiasi kikubwa. Ushindani ni mkubwa sana. Nikizungumzia ushindani basi hakuna atakayenipinga kwa hilo, lakini pia sapoti kubwa kutoka serikalini kama ambavyo tunaona kimataifa, goli la mama ni takribani shilingi milioni 5. Kwa hivyo kitu kama hicho hapo kinaleta motisha kubwa sana kwa wachezaji waendelee kufanya vizuri, lakini pia ukubwa wa mashabiki umekuwa mkubwa sana, uwekezaji umekuwa sio shida zetu ama sio shida zao. Kwa hiyo wanawekeza tu kwa kuwa wanajua kuna matunda mema. Kwa hivyo tunaweza kusema soka la Bongo limekuwa, tunakimbizana basi na upepo huu ambao unapeperusha football club. Dropisha comment yako hapo chini uniambie kuhusiana na vilabu hivi ambavyo vimeweza kushiriki michuano hiyo ya African Football League, inazungumzia AFL, ambapo tuliona msimu uliopita bana alishiriki Simba peke yake, lakini kwa sasa hivi hata Yanga amejoin na wenzie. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe. Dropisha comment yako hapo chini uniambie kuhusiana na hayo niliyoyakuletea hapa, lakini tu nikusihi usiache kusubscribe. Lakini pia kucomment, kulike pamoja na kushare, utakuwa umetisha ile mbaya. Endelea kucheki na sisi kwa kuwa story bado ni nyingi, mambo bado ni mengi tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Mpaka wakati mwingine nikwambie bye bye.